Online TV.
Haya sasa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni karibuni kwenye channel hii Boss Nyaw Online TV. Tafadhali kama hujasubscribe, subscribe sasa ili uwe mwanafamilia, na kama hujasubscribe endelea kulike na kushare, na usipitwe na video zetu kila tunazileta mtandaoni. Ndugu yangu, kwa wale wenye shida mbalimbali, matibabu mbalimbali, basi wapige na namba zetu za simu zinazopita hapo chini kuweza kuwasiliana zaidi, maana tunatibu ndani ya nchi na nje ya nchi. So heading kama linavyozungumza, dawa yenye kuondoa kitu kinachotembea mwilini ama sihiri. Kwa Kiswahili tunasema uchawi, sihiri ni Kiarabu. Nini maana sihiri? Sihiri ni kitu ambacho kisichoonekana. Sihiri tunasema ni uchawi. Sihiri ni neno la Kiarabu, ila tafsiri yake Swahili ni uchawi. Wazungu wanaita wizard. Kwa maana hiyo, uchawi ni kitu kisichoonekana ndani ya mwili. Na utajuaje kama una kitu ndani ya kiwiliwili chako ama uchawi? Tujalie mfano, unakuta unaanguka bila sababu, ukienda hospitali huonekani kuwa kwamba wewe una presha au magonjwa mengine, unaonekana uko nomo, basi jua huu ni uchawi, tunaita ni sihiri, ima kuingiliwa ndani na kiumbe jini ama kutengenezwa na binadamu. Vile vile huwa kuna kitu kinatembea ndani ya mgongo au kwenye tumbo au ndani ya kichwa. Kitu hicho hukioni, lakini kinakuletea athari ima ya maumivu ama kinatembea tembea tu, na ukienda hospitali hakionekani kitu hicho wala hupati majibu yake. Basi hiyo ndo sihiri. Naam, tuendelee na somo letu. Ukigundua kwamba una changamoto ndani ya kiwiliwili chako ambayo inayokusumbua na ukifika hospitali changamoto hiyo haionekani, basi jua huo ndio uchawi. Ndugu yangu, kombe kama unavyoiona hapo mbele yako, tumia zafarani na ujiti uandike kombe hilo. Baada ya kuliandika, utasoma Suratul Fil ambayo
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل.
Ya mara 31. Utasoma Kul a'udhu bil falaq.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق.
Suratul Falaq saba, Suratul Nas
قل أعوذ برب الناس.
saba, Qul huwallahu
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
saba, yani mawaiza time. Halafu utasoma Suratul Fatiha
الحمد لله رب العالمين.
mara saba, yani alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho mara saba. Baada hapo utayayusha na ushasomea hivyo, tumia siku 21 kunywa na kupakaa. Basi sihiri kama ipo mgongoni, miguuni, kichwani, kwa uwezo wa Jalali, basi sihiri hiyo itapotea. Ndugu yangu, ili dawa hizi zipate kukusaidia vizuri, basi changia chochote kwenye namba zinazopita hapo chini, na kwa wale wenye kuhitajia tiba nyingine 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 na zaidi, tuwasiliane kupitia namba hizo hapo chini. Tafadhali kama huja subscribe, subscribe sasa ili uwe mwanafamilia, na kama tayari basi share video hizi kwa wengine ili wapate kujifunza. Ahsantum.